Hatuna mashaka hata kidogo na OCD. OCD ametupa ushirikiano mkubwa, lakini askari hawa wa chini hawa tuna mashaka makubwa. Tukianza kuangalia kwamba ni tukio kubwa kama hili la mtu kuvamiwa asubuhi na mapema, timu nzima imekuja hapa ya wilaya hapa mpaka kwenye familia hapa imefika na ikakutana na jamii hapa, lakini tunashangaa kwa nini lisisemewe hili tukio kwenye vyombo vya habari? Kwa nini lisisemewe na vyombo vya habari na vyombo vya dola? Mpaka kufikia leo ni kimya, liko kimya kimya tu, liko kimya kimya tu.
Mpaka sasa majambazi hao wapo na hawashughulikiwi na askari, sijui kwa vipi.
Ni familia ya William Fumbuka, mfanyabiashara katika kijiji cha Bukundi wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, ambaye anadaiwa kuuawa kijijini hapo mnamo Februari 23 mwaka huu. Familia hiyo wanapaza sauti wakilalamikia jeshi la polisi namna wanavyoshughulikia tukio hilo la kuuawa kwa ndugu yao.
Kwa hiyo siku walimshambulia na kumpiga mpaka kufa. Pili, walipora silaha wakaenda nayo na hela ambayo ilikuwa taslimu ya milioni 72. Alikuwa ameondoka nayo akiwa anaenda kupeleka marejesho wilayani, yaani alikuwa anaenda benki. Kwa hiyo hela wameichukua, mpaka sasa hivi haijulikani, ila silaha imeshapatikana kupitia nguvu za wananchi na familia.
Toka tukio limetokea na wahalifu wamelala hapa hapa na hakuna hatua zote zilizochukuliwa, sisi familia ndo tukaanza jukumu la kuanza kutafuta wauaji wetu walioua ndugu yetu. Tumetumia gharama mbalimbali kuwafuatilia sehemu mbalimbali, lakini tukaanza kufanikiwa, tukakamata wahalifu, tukakamata mshtakiwa, tukakamata mtuhumiwa mmoja wa mauaji sehemu inayoitwa Yumbu, mkoa wa wilaya ya Ikungi. Tukashirikiana na jamii ya kule tukakamata, na baadaye wakaitwa maaskari wakabidhiwa huyo mtu. Sasa sisi kama familia au kama wana ndugu tunaona kwamba mbona upande wa wenzetu polisi mbona wametulia, hakuna tunacho, hakuna hatuoni, mbona hili linakuwa kama haliko serious sana, eh? Tukianza kujiuliza kwamba sasa tukio hili linaonekana kama tukio la kawaida tu.
Wasiwasi wao ni kuendelea kuona wahusika wa kifo cha ndugu yao wakifurahia maisha kijijini hapo bila ya kukamatwa na kuchukuliwa hatua.
Mpaka muda huu ninapoongea hapa sasa, jeshi la sungusungu wamekataa sasa kutoa ushirikiano tena kamata wahalifu, na wahalifu wapo hata mpaka dakika hii wapo na wanawaona, wameogopa kwamba sasa tunapowakamata wahalifu tunatengenezewa kesi. Ina maana kwamba jeshi la polisi kituo cha Bukundi pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali wanaungana na familia za wahalifu kwa ajili ya kutafuta majina kwamba nani alikuwa anapiga nani kimbelembele, anatengenezewa kesi.
Mpaka sasa hivi wahalifu wapo na wanatunzwa kwenye mafamilia ya wafugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo hapo tunaomba serikali itusaidie kwa namna wanayojua, au waje mpaka kwenye familia tuongee nao, tuwaeleze yanayojiri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina imani na serikali au na jeshi la polisi.
Na hapa wanakwenda mbali zaidi wakimwangukia Rais Samia wakitaka tume ya kuchunguza tukio hilo.
Tunamwomba IG, tunaomba RPC, ikiwezekana hata IGP aweze kuyapata haya. Inawezekana waziri wa mambo ya ndani ayapate haya, hata Mheshimiwa Rais tunaomba ayapate haya. Kuna mauaji ya kinyama yamefanyika katika kijiji cha Bukundi ambayo hayajapewa kipaumbele, isipokuwa sasa hivi wahalifu wapo, jeshi la polisi lipo. Tunaiomba serikali kwenye tukio hili, kwa sababu tumekuwa na mashaka sisi kama familia, tunaomba iundwe tume. Tunaomba serikali ituundie tume ije ichunguze haya mauaji.
Mimi ninachoomba serikali na polisi itusaidie swala kama hili, pamoja na rais anisaidie, watusaidie, tatizo hili halitekelezwi na polisi hadi mpaka sasa. Ndugu tunaumia, kama mimi mzazi wake naumia, mtoto wangu ameniachia nyumba.
Ameijenga bado hajaipaua, sijui nitafanyaje. Kwa hiyo mimi namuomba Rais Samia anisaidie hilo tatizo.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda anakutana na waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi wa tukio hilo.
Mfanyabiashara aitwaye William Fumbuka miaka 39, Msukuma, mkazi wa kijiji cha Bukundi, aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye mwili wake ambacho kilipelekea majeraha na alipokimbizwa hospitali alifariki dunia. Chimbuko la kuuawa kwake kulikuwa na mgogoro wa shamba ambapo mfanyabiashara huyu alikodishwa eneo na kijiji lililokuwa linamilikiwa na kijiji cha Bukundi ili aweze kuendeshea shughuli zake za malisho. Kwa bahati mbaya, eneo hili awali lilikuwa na mgogoro ambao ulifikishwa mpaka mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi kwamba eneo ni mali ya kijiji. Sasa wale wananchi wa kitongoji waliokuwa wanabishania eneo hilo pamoja na serikali ya kijiji hawakuridhika. Kwa hiyo kitendo cha kumkodisha huyu akalitumia, na alipokwenda shambani kwa lengo la kwenda kuona nini kinachoendelea, wakaamua kumshambulia na kumuua, lakini pia walichukua mpaka silaha yake kwa sababu alikuwa anamiliki silaha aina ya bastola. Kufuatia tukio lile la mauaji, msako ulifanyika kwa sababu baada ya tukio walikimbia, na wengi walikuwa ni wa kitongoji kile, lakini wana familia. Kwa hiyo baada ya tukio lile walikimbia, wengine walikimbilia upande wa Singida, kama unavyojua tuko ni kijiji kile kiko mpakani. Tukaendesha msako kwa takriban kama mwezi mmoja, tukafanikiwa kukamata washtakiwa wote 6 pamoja na bastola ambayo walikuwa wamempora marehemu. Baada ya kukamata, taratibu nyingine za kisheria ziliendelea. Sasa kilichokuja kuleta tabu ni pale ambapo hili baraza la jadi maarufu kama Dagashida kwa kutumia sungusungu wao na wenyewe walianzisha operation tena kwa watuhumiwa wale wale ambao wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Kilichofanyika sasa, wao walikuwa wanapita kwenye nyumba za wale watuhumiwa, wanakamata mifugo. Wakishakamata mifugo wanaipeleka kwenye mabaraza yao, wanagawana. Sasa na kibaya zaidi, basi hata mgao ule haukukonsida hata ambao wameachwa nyumbani, kiasi kwamba basi hata waachie hata ng'ombe wawili kwa ajili ya kulimia, pamoja na kwamba ilikuwa kinyume cha sheria, lakini hata kwenye busara ya kawaida kwamba basi hawa ng'ombe tuchukue basi hata watano wawili tuache ili familia iendelee kulimia, hilo nalo halikuwepo, pamoja na kwamba huu ni msimu wa kilimo. Sasa ile ilikuwa ni kinyume cha sheria, na tukiliacha hili liendelee, hatuwezi kutengeneza mazingira ya utekelezaji sahihi wa utawala wa sheria. Kama mtu amekamatwa, amefikishwa mahakamani, hakuna sababu ya kwenda kumkamatia tena mifugo na kuuza kwamba mnamwadhibu. Sasa unamwadhibu kwa lipi wakati huyu kakamatwa na amepelekwa kwenye mamlaka sahihi ya kuadhibu? Lakini kibaya zaidi tena, wakawa kama vile wanataka kujitengenezea himaya ambayo itachukua majukumu ya mahakama, majukumu ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana wanaokamata na kupeleleza, kiasi kwamba wakaona sasa walipofika ifike mahali basi hata kituo cha polisi kisiwepo, kwa sababu hakina kazi, si wao wana uwezo wa kufanya, na ni kwa sababu waliambiwa wasifanye. Ilikwenda kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Meatu Mheshimiwa Fauzia, lakini bado hawakukubaliana na kile kilichoelekezwa siku ile. Wakaendeleza na zoezi lao la kukamata mifugo, kukamata mali na kugawana. Kufuatia hali hiyo, tuliendesha operesheni kali ambapo tulifanikiwa kuwakamata hawa 10. Kati yao wako viongozi wa jadi kwa maana ya wale wazee wa baraza la mila pamoja na sungusungu ambao ndio waliokuwa wanatumwa kukamata, na kusudio letu ni kuwapeleka mahakamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.